Leo katika pita pita zangu ikabidi nimtafute mdau wa soka nchini Tanzania na mchambuzi wa soka Falasi wa Vita, ambapo yeye aliambatanisha picha inayomwonyesha tajiri Mohamed Dewji na ujumbe ambao unasomeka, inaelezwa kuwa kinachokwamisha katiba mpya ya Simba ni mvutano wa ndani ya viongozi, na inaelezwa kuwa bosi mpya huenda akaja mitaa ya Msimbazi. Lakini pia nikapita katika official page ya Instagram ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa na blue tick, yani official account ya Instagram ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kuona posti za nyuma ambapo tunakumbuka walimkaribisha naibu waziri sanaa, tamaduni na michezo kuja kuweka mambo vizuri katika kuhusu katiba yao ya klabu hiyo. Na tukumbuke taarifa zinazoenea hivi sasa kuwa kuna tajiri mmojawapo kutoka ughaibuni ambapo yeye amevutiwa na project ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na katika asilimia 49 ambazo tajiri Mohamed Dewji amekabidhiwa, basi kuna asilimia chache ambazo anazihitaji kutoka katika asilimia 49 ambazo Mohamed Dewji amepewa kuwekeza hisa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na taarifa za kuaminika zinasema baadhi ya viongozi wa ngazi za juu wamevutiwa na projekti hiyo ama ofa hiyo ya tajiri huyo kutoka ughaibuni ambaye nia yake ni kuja kuwekeza katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na tukumbuke klabu hiyo tarehe 21 basi itakwenda kufikia maazimio ya mkutano mkubwa wa mwaka wa klabu hiyo ili kuweka katiba yao sawa sawa na kuweka mipangilio mizuri ndani ya klabu hiyo. Bwana, wewe kama mdau wa soka na shabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, unazungumziaje ujio tetesi za ujio wa tajiri mpya ambaye atakuja kuwekeza katika asilimia 49 ambazo Mohamed Dewji anazishikilia mpaka hivi sasa? Na si kwamba Mohamed Dewji atajitoa, bali katika zile asilimia 49 za Mohamed Dewji, basi huyo tajiri atapewa asilimia chache katika hizo 49 ili matajiri wawe wawili. Na unalizungumzaje hili swala? Je, soka letu litazidi kukua ama klabu zetu zitazidi kukua kimaendeleo? Nini maoni yako? Lakini pia wewe kama mdau basi usisite kuacha maoni yako juu ya swala hili. Lakini kama huja subscribe basi tafadhali subscribe.